Tumefanikiwa kupata baadhi ya wateja ambao wameingilia miundombinu yetu pamoja na wengine ambao wamejiunganishia huduma kwa kutumia mita ambazo sio halali. Nipende kuwasihi wateja wetu kwamba wafate taratibu zinazotakiwa za kisheria ili kuweza kuunganishiwa huduma. Hizi service line ambazo tunaziita ni illegal zimeunganishwa bila malipo kufikishwa katika shirika. Kwa hiyo shirika kama shirika linapoteza mapato yake, na huko kujiunganishia kwa namna hii kunaweza kupelekea hatari katika miundombinu yetu, hususan majanga ya moto na ajali nyingine ambazo zinaweza zikagharimu uhai wa raia wetu pamoja na uharibifu wa mali. Kuna ambao walikutwa na matatizo ya wizi wa umeme wakatayarishiwa gharama za malipo ya kulipa, lakini hawakulipa au hawakukamilisha malipo yao. Wengine wale wateja ambao ni wanaolipa malipo baada ya matumizi, ambapo hawajalipa bili zao, tunawasihi walipe bili zao kwa wakati ili shirika liweze kupata mapato yake vizuri na liweze kuboresha huduma zake na miundombinu yake ipate kuwa katika hali nzuri.
Tulikuwa na zoezi la ukaguzi ambalo lilikuwa na lengo la kuwabaini wateja ambao sio waadilifu, ambako tulimpata mteja wetu mmoja ambaye sio mwadilifu, Mama Mwinjuma, mwenye biashara yake pale, ana hoteli na restaurant. Kwa hiyo mteja wetu hakuwa mwadilifu, alikuwa anatuibia umeme, kwa maana alikuwa anatuhujumu. Kwa maana hiyo alikuwa anatumia umeme bila kulipia. Kwa hiyo tumefuata taratibu zetu na tutamtaka afike ofisini kwa ajili ya kutulipa kile ambacho alitumia yeye bila kufanya malipo. Tukaelekea Kariakoo, eneo la Kariakoo, Ikoma na Magira, ambapo ni ghorofa ile. Tulibaini wateja wetu wawili ambao mmoja alichepusha umeme moja kwa moja direct yani. Kwa hiyo alikuwa hanunui kabisa umeme. Na mita ile ni illegal kwa maana hakufuata taratibu za shirika. Yani hakufanya taratibu zozote.